Ufundi zima bado haijatulia. Wale wachezaji wanahitaji kupata mtu wa counseling, wafanyiwe kitu ili watulize akili wakiwa uwanjani. Lakini sijaona kwamba kuna mchezaji mbaya na sijaona kwamba kuna mchezaji kwamba ana kasoro yoyote. Timu inapambana vya kutosha, isipokuwa ni matatizo madogo madogo tu ya kiufundi. Naamini kwamba kama wananisikia viongozi, hebu wajitahidi kwanza kukaa na benchi la ufundi, wakae na wachezaji, waongee nao kwa umakini nini shida. Mimi shida sijaiona kwa wachezaji, shida ipo, shida ipo Simba Sports Club, shida ipo. Shida ipo ndani ya benchi la ufundi, shida ipo, wachezaji wanatakiwa wafanyiwe counseling.
Taifa huwa akosi vitu vya karibu. Inakuwaje unakosa mpira hapo hapa na pale? Kingine upande wa marefa, kwa nini tusiwaambie? Waambieni ili tunaomba kitu kimoja. Wao wanaojiwa na wao kama sisi tunaumia. Mimi nimetoka mbali na nimekuja hapa, nakuja na hela yangu kila siku nipo.
Kaka, inatosha. Inatosha kaka.
Mimi hapa kama unavyoona. Mchezaji anafanya kitukio kule, maamuzi ya refa katikati, anakujaje kamsaa kumuonyesha mtu mkono eti weka mkono hapa, fanya hivi, mte kadi.
Tuache tuzungumze.
Unahitaji kamsaa na hata mkono nyuma, ona kadi. Weka nje, mpe mtu wa kadi nje. Kama mimi mshabiki unaweza kulipa kadi. Sio unaamrisha eti mpe kadi huyo, katoa nani, mpe kadi ya nini? Huu mpira usichezwe na unachezwa na marefa, alafu unachezwa tena na watu mipango yao wanaijua wenyewe. Mimi nishamaliza, sina mengi sana.
Inatosha.
Inatosha, nisije nikamaliza kila kitu.
Inatosha. Mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Umeyapokeaje matokeo?
Matokeo ya leo yani sielewi kabisa. Kwanza hapa nimeshindwa hata kwenda nyumbani, kwanza imebidi kwanza nigande kwanza. Sijui hata yani mmenivumbua vipi. Yaani sijui kwanza mmenivumbua vipi. Yaani nimeshindwa kwanza kama naenda vipi. Kwa Coastal Union ambao mwaka jana nimempiga goli 7. Kwa leo natoka draw. Sasa mimi niko naomba kitu kimoja. Simba kama Simba, viongozi kama viongozi, wafanye kitu kimoja. Kwa timu hii ambayo tulionao kwa sasa hivi, wajiangalie tena kwa upande mwingine, kwa upande wa pili, kwa upande wa tatu, mpaka upande wa mwisho, kitu fulani cha kufanya, kwa sababu haiwezekani Yanga aje achezee uwanja huu alafu tena sisi tuingie uwanja huu. Bibi, shamba la bibi lipo, tukunyuke pale pale, tukimaliza tuondoke zetu.
Tatizo ni Yanga.
Sikiliza, tatizo kubwa tulionalo, tumeandamwa na watu wengi. Kwa sababu ni watu sio kutoka dona sisi. Hii ni Simba bro. Hii ni Simba, tunaumia, inatuumiza, tunafika mbali kwa sababu ya Simba hii. Tunaacha mambo yetu.
Unajua kitu kinachoumiza ni kwamba mashabiki wengi wa mpira sasa hizi wanaanza kuwa wanafiki. Umeona?
Mashabiki wengi wa mpira
Wanaanza kuwa wanafiki. Hili ndio swala linaloumiza sana. Kwa sababu sisi Simba tunapokaa kijiweni tunaongea masuala ya mpira.
unafiki uko wapi?
Umeona? Tulivyotolewa na Galaxy tukategemea viongozi wetu watakuwa na timu na kuwaweka sawa wachezaji, ukumbe wetu utembee. Unajua Simba ya sasa haitii matumaini kwa mechi ya kesho. Hii ndio tatizo. Umeona? Simba iliyocheza na Polisi tukasema na Coast itakuwa ni bora zaidi kushinda Polisi. Ila leo tumkuja kuona hivi. Tuna mechi na Namungo. Umeona? Sasa ni kitu ambacho kinatakiwa viongozi wakae na timu waongee, na sisi mashabiki tuache unafiki, tuongee ukweli. Timu ina makipa watano. Kwa nini timu ina makipa watano? Kwa hiyo kuna upigaji umeshafanyika pale. Kwa sababu gani? Unasajili makipa watano. Haya, niambie, ulimwona nani Jeremia Kisubi? Acheze. Haya, sasa kwa nini acheze? Kipa watano akiwa wale wa timu B tumewachukua, umeona? Kwa hiyo Jeremia Kisubi hadi leo hajakaa benchi. Tuna kiungo Mzanzibari tumemtoa Kagera, ni fundi, hadi leo hajakaa benchi. Yaani kukaa tu pale, umeona? Na ajibu ambayo sisi tunategemea baada ya Chama ni ajibu. Ajibu naye aje kutengeneza nafasi pale, tunamuona naye hayupo hata kwenye benchi, umeona? Timu inacheza hadi mtu unajiuliza wewe shabiki kwamba goli tutapataje? Kwa sababu huoni mfumo sahihi wa kocha kusababisha timu yetu ishinde. Tunaona wachezaji wanatumia uwezo wao, washabiki wanashindwa kusema, watu wataelewaje? Umeona, tukikaa vijiweni hapa tunaongea. Umeona? Umeelewa? Kwa hiyo sisi washabiki tunatakiwa tuwe wazi, tuwaambie viongozi wetu kwamba sasa timu inashuka, ila sisi tunaenda kuporomoka.
Ndio.
Yaani timu inashuka, timu yoyote inaenda kwenye kiwango inashuka. Sisi tunakwenda ni kuporomoka. Na kwa nini tuporomoke wakati tumeuza wachezaji wawili ambao kwa bei kubwa? Sisi Afrika Mashariki tunajivunia kuuza wale wachezaji kwa bei kubwa. Tungesajili wachezaji wa kalba wale, yani kiukweli dirisha kubwa la usajili bro, sisi halijatusaidia.
Dirisha hili la usajili
Halijatusaidia. Sisi tunatumia timu yetu ile ile.
kivipi?
Umeelewa?
Mashabiki tunaacha hivi, tunaanza kuongea unafiki. Wachezaji wetu tunaotumia ni wale. Mchezaji anaweza akawa mzuri ila si kaliba ya Miquissone. Hili ni swala la kuliongea wazi. Sio kaliba ya Miquissone. Yaani amkaribii. Na tukiongea kama wewe nakupa Banda, nakupa na Kibu, wewe unamchukua Kibu bro. Umchukui Banda. Nakupa Banda, nakupa Muilu, unamchukua Muilu. Umeelewa? Na kama bosi mkubwa ametulia nje, atuambie, umeelewa? Kwa sababu wachezaji wanacheza slow, hawana passion. Simba hii haina favor, yani ile Simba yetu ya kuvutia hatuioni, umeona? Tungesema tumeuza wachezaji 7, tungesema Simba tumeporomoka, tunaanza upya. Sisi tumeuza wawili. Sisi shida sio kufungwa au shida kutoa sare. Shida yetu ni kuona Simba yetu inacheza. Hii ndio shida yetu. Saizi timu kile inavyoenda inakuwa na pressure na kila mchezaji ana pressure. Timu haifanyi vile hali inayotakiwa. Hadi muda unajiuliza kocha anafundisha au timu inacheza yenyewe. Umeona bro? Kwa hiyo cha msingi tuwaambie viongozi wetu kwamba ili swala kwamba hatujifunzi au kwa sababu tumetolewa na ile na Galaxy tukajua tumejifunza. Tunaenda kucheza na wale wa Zambia. Kwa timu hii unamfunga nani bro?
Viongozi wanakusikia, kipi kifanyike sasa?
Kukaa na wachezaji. Umeelewa? Na kuanza kufanya usajili wa dirisha dogo. Sisi pale hatujasajili bwana. Wale wachezaji hatujasajili. Tuwafanye usajili wa dirisha dogo na kuwaamini wakina Ajibu. Umeelewa? Na kuamini wale wazao. Kama Mkude leo umeona pira alilopiga. Leo kacheza, angalia pira alilopiga Mkude. Angalia Kanuti, angalia Mkude. Nakwambia bro, pasi alizopiga leo Mkude kwa dakika 45 ni sawa sawa mechi tatu alizocheza Kanuti pasi zake. Ni sawa sawa mechi tatu. Yaani sisi tuna matatizo. Tunatakiwa tuwe na watu wale wale. Umeelewa? Kwa hiyo kuna timu yetu, kuna timu yetu hiyo inawaza sasa hapa tunafunga fungaje? Hapa tunafunga fungaje? Kwa hiyo mashabiki waache unafiki, wakikuta media wapeleke ujumbe kwa watu. Umeelewa? Upeleke kwa sababu sisi tunakaa kijiweni tunaongea kuhusu Simba yetu. Na tunaongea vitu vingi vya Simba yetu. Na kuna muda tunawaambia watu timu hatuna.
Nani anawaambia timu?
Umeona? Tukaa vijiweni kuna muda tunasema timu hatuna. Kwa hiyo kuna muda
Njoo, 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 sogea huko, sogea huko, sogea huko tuongee.
Hapa sisi viongozi wetu wameshasema timu yetu kuna wahujumu.
Sikiza nikwambie bwana. Sisi timu tunayo.
Turudi hapa kwenye wahujumu hapa.
Sisi timu tunayo.
Subiri babu.
Sawa.
Timu yetu kama inahujumiwa.
Ila nataka niongee kitu kimoja.
Alafu benchi la ufundi hili wamelivunja nusu nusu.
Kuna kitu kinaitwa kipindi cha mpito.
Benchi lile watoe lote.
Sawa?
Zungumza wote cha mpira.
Kuna kitu kinaitwa kipindi cha mpito. Sawa? Bill Gates aliwahi kuwa tajiri namba 1. Sawa? Lakini saa hizi kashuka. Kuna tajiri namba 1, si ndio? Simba wakati inafanya vizuri, wengine wanafanya vibaya, si ndio manake? Kwa hiyo saa hizi kuna watu wanafanya vizuri, Simba anafanya vibaya, si ndio? Sisi mashabiki tunatakiwa tuwe mfano. Sawa? Kwa sababu aina ya wachezaji ambao tunao ni wazuri, aina ya wachezaji ambao tunao wametupa ubingwa mara 4 mfululizo. Sawa? Wametufikisha robo finali mara 2 mfululizo ndani ya miaka 3. Sawa? Hakuna timu yoyote Tanzania iliwahi kufanya haya matukio. Si ndio manake? Kwa hiyo inatakiwa sisi tuwaheshimu wale wachezaji, sisi tuheshimu wale viongozi, sisi tumuheshimu mwekezaji wetu, si ndio? Kwa maana kwamba kuna leo na kesho, binadamu anakufa na anazaliwa, si ndio? This is a football, si ndio manake?
Kuna leo na kesho, unafikiri kesho mambo yatakuwa tofauti na leo?
Lakini yani Simba ndio hii na mashabiki wake ndio sisi tunaendelea kuwa mashabiki wake. Ila tu neno moja, Simba bado ipo juu. Vipindi vya mpito huwa vinatokea kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Sawa? Manchester juzi kala 5, Bayern juzi kala 5, Man City jana kafungwa 2-0, sawa? Liverpool ka draw, Arsenal kapigwa 3 mfululizo, saa hizi ana mechi 8 hajafungwa. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tufike muda tutambue mpira kabla ya kuwa mashabiki. Tuache ushamba. Tuanze kupenda mpira kabla ya timu. Mi Simba tangu nizaliwe nitaendelea kuwa Simba. The Simba forever, siwezi kubadilika. Mnanielewa? Kwa hiyo mashabiki tujifunze kupenda mpira. Sawa? Hii ndio Simba na Simba ndio bingwa mara 4 na saa hizi bingwa mtetezi. Ujumbe kwa wachezaji.
Ujumbe kwa wachezaji.
Ujumbe kwa wachezaji. Tunawapenda wachezaji wote waliosajiliwa, wanaopata nafasi ya kucheza na wasiopata nafasi ya kucheza. Hao wapo kwenye familia ya Simba. Tunawapenda wachezaji wote na tunawaamini. One day, one yes. Tunateseka nao, tunafurahi nao. One team, one dream. Asanteni jamani.
Usiku mwema.
Seme kwamba sisi mpinzani wetu ni huyu, kwa sababu tukimaliza msimu wanawiana pointi.
Kwa pila lile la jana ulionaje Yanga? Kama ulishuhudia hata kuangalia zile clip na nini?
Mpira Mpira nimeuona jana, mpira nimeuona, lakini mwendo wao unajuaga mwanzo mwanzo kabisa inakuaga wao, inakuaga mwanzo mwanzo kabisa mwendo wao unakuaga wabahasha. Hata walivyocheza Chamazi kule ile msimu ule wakashinda 1-0, sie tuliona mwendo wa bahasha. Jana umeona Azam wanacheza kama wanatembea wakati wamefungwa, wale wanawaacha. Sema wamshukuru Mungu, sasa hivi wamefikia hatua wa kununua mpaka pasi. Bwana nyie pozeni, sie tupige pasi ili washinde. Au tunakaa sisi wana Simba tunafarijika kwa sababu Utopolo anajifunza kutoka kwetu. Sisi wakati tunapiga biriani na nini, wao wanasema ah, biriani ya nini? Lakini leo hii wao wananunua kupiga pasi, alafu mwisho wa siku sasa wanaisifia ile pasi, wakati sisi walikuwa wanatukataza pasi.
Okay, kwa Simba sasa hii Mkude leo amerejea na ameonekana kuwa na muhimili mkubwa sana katika eneo la kiungo. Pengine mlimiss kwa kiasi gani Mkude?
Sio Mkude tu, Simba ina wachezaji wengi na mchezaji ili ufanye nani, ukipewa nafasi fanya kweli. Mkude leo kaingia, kapewa nafasi kweli, kafanya kweli, nungunungu wanaomjua wana Simba, kazunguka kila idara, umeona? Lakini kiukweli leo bahati haikuwa yetu kwa sababu tumekosa goli.
Hamna, sisi pira mbona tunapiga kama kawaida kakaangu. Leo wenyewe tumepiga pasi kama milioni 2 kama na 700,000 hivi. Fikiria sasa unasema pira leo tujapiga pira la aina gani? Sisi Tanzania hii hakuna timu yote inapiga mpira mkubwa kama Simba Sports. Ni hali tu ya mchezo. Bingwa wa Uingereza Silva. Jana imekuwaje? Nasi katoka sare. Katoka sare na timu gani? Si timu ya kawaida. Coast wa kawaida wametoka sare na bingwa. Kwa hiyo wao wamepata sare na sisi leo wameshangilia, nafikiri kama wamechukua kombe kakaangu. Sisi tuko vizuri, hakuna timu aina yote ya kutusumbua sisi Tanzania hii. Wana Simba tuendelee kushikamana, tuendelee kutia dua kwa wachezaji wetu tupate matokeo, maana tunakosa magoli mengi sana. Leo tumepiga kona karibu 20 si 25 kakaangu. Tumekosa magoli yaingi, hatukuwa na bahati kakaangu.
Sawa, umesema kwamba wana Simba washikiliane, lakini bado kuna maneno ya hujuma yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Ulisema watajwa watu ambao wanaamini wanahujumisha timu yenu ambayo inafanya isifanye vizuri sana. Hii bado inaendelea
Mimi nilinukuu kauli ya viongozi wangu, walisema Simba kuna hujuma. Mimi kama mimi najua ni hali ya mchezo wachezaji wangu, sababu mimi ndo hawa ndo walionipa ubingwa miaka yote minne, na wajua na wategemea na nawaamini. Sasa kama kiongozi kasema kama kulikuwa kuna hujuma, ndio maana nikasema atuambie tumjue nani. Mpaka leo naona kimya. Kwa mtazamo wangu mimi naona hujuma hakuna, ni hali tu ya mchezo. Simba sio kuku na Simba hajati, tuongoze nguvu, tuwe pamoja tu Simba Sports kakaangu.
kuelekea katika mchezo unaofuata.
Ina Namungo waendeleze dua tu wapenzi na wanachama Simba Sports, dua ndo kila kitu. Mungu ndo anajua kesho yetu. Wasiwe na wasiwasi wa aina yote, ligi ndio imeanza, ligi imeanza, wachezaji wetu wanaendelea kuchaji, watachaji, watachaji. Tutapata burudani, tuwape nguvu wachezaji wetu, tuwape nguvu viongozi wetu, tutapata tu matokeo. Mimi na imani kabisa timu mimi ninayo ya kucheza ligi hapa hii. Mimi timu mbona ninayo? Mwaka jana mimi nilianza nilipoteza kama michezo miwili na wale Prison, nilipoteza na JKT. Mwisho wa safari mimi nikanyanyua makwapa na ndo naendelea kupanda ndege, tuliwabeba hao kwa staili hii. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wa aina yoyote. Timu yangu naiamini, viongozi wangu naamini. Kwanza timu yangu naiamini sana. Kadri siku ninavyokwenda ndani wanacheza vizuri, wanacheza vizuri. Naridhika tu na timu yangu kakaangu. Mimi ni mtu wa football, mtu wa football kakaangu.
Bana, niseme asante.
Hapa pamoja pamoja kakaangu.
Kuku Simba.
Simba sio kuku, Simba nyati, kichwa cha nyoka akibebi mzigo.